Mimi naitwa Mchungaji Lemareka Tuaro Kibasisi. Ninakukaribisha katika somo fupi linalosema upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Ninasoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninapenda kusoma hili fungu pia kwa lugha ya Kimasai. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ninaisoma kama ifuatavyo. Amu etonyorra Enkai enkop aikonji omishoru enkerai enye nabo, paa ore pooking'ae oiruk nemeimin kake netum enkishui nemeish. Tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa kuwa ulimwengu wote upo chini ya mpango wa ukombozi, ili kila mtu aweze kuokolewa. Wajalie watu wako toba iletayo wokovu. Watakapotubu dhambi zao na kukurudia, e Mwokozi wa ulimwengu, wataokolewa. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi, amina. Kwa kweli Mungu wetu alikuwa amepanga tangu mwanzo kabla ya anguko la mwanadamu kwamba nitakwenda kumuumba mwanadamu. Na alipomuumba mwanadamu akamwekea bima. Bima yenyewe ni tahadhari kwa ajili ya uwezekano wa anguko. Aliwaumba wanadamu wenye uwezo wa kuchagua, wenye utashi wa kufanya maamuzi. Na hivyo ilibidi Mungu aweke tahadhari ya dharura inayoweza kujitokeza. Na ni kweli mwanadamu alidanganyika akaanguka dhambini. Mwanadamu alipoanguka dhambini ilikuwa ni msiba huko mbinguni, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu. Mungu alitupenda sana sisi wanadamu. Lakini wanadamu walipoanguka dhambini, tayari Mungu akaweka mkakati ukaanza kutekelezwa. Na Yesu akawa mbadala wa binadamu, akimwambia Baba, mimi nitashuka duniani, nitakwenda kumwokoa mwanadamu. Maana mwanadamu ameanguka katika kongwa la shetani. Na wakati huo wanadamu wanateseka huku duniani, kuna magonjwa, njaa, kifo, na hayo yote ni matunda ya dhambi. Biblia inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndugu yangu, Yesu anakuita hivi leo. Toa nafsi yako, toa moyo wako ili uweze kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitoe kwa kifupi kisa hiki. Kulikuwepo na Masai mmoja anaitwa Ole Kopito, na yeye alikuwa porini na wenzake wakishiriki katika tambiko la kula nyama porini kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Aliporudi nyumbani, akakuta jamii yake imevamiwa na maadui, wameondoka na mifugo, wakaondoka na mke wake, wakaondoka na dada yake mdogo wake wa kike ambao walikuwa bado ni wasichana, na yule mke wake alikuwa ni mwanamwali, ndio amefika tu nyumbani. Kwa hiyo hao maadui wakaja wakaondoka na ng'ombe, wakaenda nao mbali. Sasa jamii ikakubaliana, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa pekee wa yule mzee. Mzee akajaribu kuwahonga watu wa kijiji wafiche ukweli, wasimwambie mwanae kwamba ng'ombe wamechukuliwa na maadui, maana anajua Morani akisikia ng'ombe wameondoka, na yeye ataondoka, ataenda huko huko ili afe ikiwezekana, akitafuta ng'ombe wa baba yake. Kwa hiyo wakasema ng'ombe wamehamia kutafuta nyasi na malisho, wameenda kwenye upande mwingine wa nchi. Basi walipofika Morani wanasema yu he. Wakafika wanaanza kuimba he, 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 he. Wanaimba. Sasa kijana akachepuka akaondoka kwa wacha wenzake, akaja akauliza kuna nini? Mbona sioni ng'ombe? Akaambiwa ng'ombe wamehama, we uone muda huu kiangazi kinakuja, ng'ombe wamehama. Akarudi akaimba kwa wenzake, wakaanza kuruka, wanaruka. Sasa akarudi tena akauliza mke wangu naye yuko wapi? Akaambiwa alisaidia vijana, amehama na ng'ombe. Akarudi akaimba, akarudi tena, na mdogo wangu wa kike naye amekwenda wapi? Na yeye amekwenda pamoja na vijana. Akajua hapa kuna tatizo, akaendelea kupeleleza peleleza mpaka akapata mtu aliyemwambia, ng'ombe walishaondoka, walitekwa na mke wako na ameondoka na dada yako. Kwa hiyo huyu kijana akakasirika, akaenda akachukua mkuki wake Akachukua sime, akachukua ngao, akamwambia mtumishi wake, "Orindi, we, nchake longa yenjore, maidimu, mperuperu." Yaani mtumishi, nipe ngao yangu ya vita. Sema siwezi maana ni nzito, ikokote. Orindi, we, nchake mbera yenjore, maidimu, mperuperu. Nipatie ngao ya vita, nipatie mkuki wa vita, nipatie rungu la vita. Alipokamilisha akamwambia mape. Akaenda akasimama karibu na geti la boma ya baba yake, akasema, "Papa kopitola yeho nyaye ndawino kusara nanyokia manya murani no ilimoro nimba kore na kurukuro sele ronga na murani nga yangi pata kore na yeyo nasotu kulo singira oye njore yo hai." Watu wakaanza kulia, "Oi, kang'ae natolikio yake, kang'ae, kang'ae, nani kamwambia, nani kamwambia?" Maana wanajua Morani kaamua kwenda vitani. Kwa hiyo wanaomboleza msiba, maana wanajua ataenda kuuawa na ni mwana pekee wa baba yake. Akamwambia Orindi mape, wakaondoka. Akaondoka akafika katika eneo la maadui, akaenda akaficha silaha, afu akajifanya kichaa, akajipakapaka mikaa mikaa, akajipaka nini, alafu akafunga nguo kiunoni, akaondoka na yule mtumishi wake, na yule mtumishi akawa anamsaidia. Kumbe amefika kwa maadui, ameona ng'ombe zake, anaanza kuhesabu ni wangapi walio hai, ni wangapi waliokufa, na ni wangapi ambao bado wana matatizo. Akawa anakamua ng'ombe, anaenda anakamua. Ni kawaida ya Masai kukamua chuchu kuingizia mdomoni. Akawa anakamua maziwa kuingizia mdomoni. Wakati anakamua, watu wanasema, "Wewe umemtoa wapi huyu kichaa?" Akasema, "Nimetembeza kwa waganga Loibonok kumok, lakini haponi. Kwa hiyo inabidi nimlinde, maana ni ndugu yangu, asitumbukie mtoni akafa au akaanguka kwenye moto. Kwa hiyo namlinda. Kwa hiyo ehe, pole sana, pole sana." Kumbe yeye mwanaume anahesabu ng'ombe zake. Baadaye akakutana na mke wake. Mke wake akataka kumlilia. Oi, maana Masai akikutana wanaliliana, hawajaonana muda mrefu. Akamwambia, "Wewe nyamaza, ninachokifanya huelewi, utaelewa baadaye." Baadaye akakutana na binti yule dada yake, mdogo wake, naye akataka kumlilia, akamwambia, "Tulia, wewe nyamaza mpaka nitakapokuwa nimekamilisha." Basi baadaye sasa akakaa, binti mmoja akagundua kwamba huyu ni mpelelezi. Waliogundua ni watu wawili, ni binti ambaye ni mchunguzi sana, akagundua huyu kijana amekuja kuchukua ng'ombe zake, na akamwambia yule murani, "Le murani ele, teneyoku oyoku tadamu enkaji e papa o yieyio, likitokea la kutokea, uniokoe mimi na nyumba ya baba yangu." Wale murani wangesema, "He, amesemaje huyu? Amesemaje?" Nejo ake nanu atejo, mimi nimeshasema, yameshaisha. Basi wakawa wanaendelea na story. Bibi mmoja akawa anakunywa maziwa, anasema, "Oitemelok kuna lengite nejo koko koko najirowua nkipo ekenyu nemitum nkuti nemisir." Sasa wakakaa hapo, wakakaa hapo. Asubuhi, usiku ule wa saa 11 kasoro, akaanza kuwika, yani ule wimbo ule aliouimba ule, "Papa kopitola yeho nyaye ndawino kusana nyokia manya koro murani no ilimoro nimba kore na kurukuro sele ronga tamo murani enkai enkipata kore ne yeyio nasotu kulo singira oye njoreyo hai." Watu wakasema, "Ah, kumbe huyu ni mwenye ng'ombe." Wakasema, "Natanukai, natokauro, natambuneti." Na wakatoka mashujaa wengi wanabeba ngao zao, wanakuja vitani. Jamaa lakini alikuwa amejiandaa, maana alikuwa yuko imara. Akashika ngao, akapancha kapini, akapancha kapini, akagonga bale morani, akagonga gonga kwa ngao yake, afu akawa anachoma kwa mkuki, wengine anawagonga tu kwa ngao, wanaenda kufa kule. Alivyomaliza, akakusanya ng'ombe, akawarudisha nyumbani kwa baba yake. Na walipofika kule nyumbani kwa tayari wasema, "Huyu ameshakufa, huyu hayuko hai." Watoto hawaruhusi kutaja jina lake, maana Masai hataji mtoto aliyekufa. Kwa hiyo wasema, "Ndikata milimutake, msiseme jina lake." Basi wakashangaa vumbi linagusa anga. Wakasema, "Mbona leo magharibi vumbi linagusa anga?" Baadaye wakaona morani ameingiza ng'ombe nyumbani. Watu wakaanza tena kulia, "Oi, oi, oi, amerudi."